Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu amekulinda, amekuhifadhi mpaka umbali tumefika. Twampa sifa zote na utukufu. Karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala, na siku hii ya leo, of course, wakati uliopita tulikuwa katika msururo mwingine tukafuatilia kwa pamoja, na nashukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo kwamba basi tunaingia katika msururo mwingine, na ningependa tu kuweka utangulizi pale tunapozidi kwa pamoja. Sijui kama ushaifika mahala ambapo labda umeenda mtu amekwambia nakubariki, labda ni mchungaji wako anasema so and so nakubariki. Kwa mfano nitumie mfano tu wa mtu ambaye labda mnamjua Omondi, nakubariki, alafu nawe pia unasema nakubariki pia. Je, waelewa kweli? Unajua ni babako mzazi ametokea kule, mamako mzazi ametokea kule, ndugu yako mkubwa ametokea kule, labda ni yule ambaye ni mchungaji wako ametokea kule, anakuambia Victor, nakubariki. Mimi nasema hata mi nakubariki pia. In the first place hata sijapokea kwanza hizo, hata sijasema amen kuzipokea kwanza, lakini nasema okay, nikiongeza pia inamaanisha pia nimeshazipokea kulingana na Kiswahili labda tupokee hivyo. Lakini je, waelewa vile maandiko, kanuni za kimaandiko pale vile ambavyo zaweka pale swala hili? Naam, mara nyingi huwa hatuelewi, ndiposa basi inaweza fika mahali, sisemi kwamba huwezi nena baraka kwa mtu yeyote tu, lakini kuna mtu ambaye unaweza ukiwa pale uko chini, niruhusu tu maandiko hili ndio tupate kuendelea vizuri, naweka tu pale msingi alafu pate kuelewa. Wiki hii ningependa kabla ikamilike, kuna wisdom fulani, wosia fulani kwa mtu ambaye unasema kwamba natamani Mungu anibariki, natamani sijui kama ushaifika mahali usema kwamba kuna mzee fulani amefika mahali ana miaka 90 na alikuwa na retire, na ningependa huyo mzee akiretire hivi aninenee baraka. Nakumbuka mtumishi wa Mungu mmoja akasema mpaka akaulizwa, mnataka nijue nikiondoka nikufanyia nini, nini ungetamani? Akasema nataka double portion yako. Aliposema nataka double portion, akamwambia ukiniona nikienda then utapokea. Kwa hiyo basi naye akawa anamfuata tu, alikuwa ni kama PA, saa hizi tunaita PA, na mwishowe aliweza kupokea. Sijui kama nawe pia watamani tu pahala ambapo uko katika field ambayo upo, awe ni mzazi wako, awe ni mchungaji wako, akifika mahali ana wakati wako umefika, labda kuretire, labda kuaga dunia, afike mahali akuachie manto, afike mahali akuachie baraka zake. Je, unatamania kama hilo? Naam. Niruhusu tusome andiko hili. Kitabu cha Waibrania sura yake ya 7 mstari wa 7. Of course unaweza ukasoma chapter hiyo yote, si refu sana, from verse 1 to verse 14, lakini ruhusu tu kwa ajili ya muda tusome verse 7. Kumbuka ni kwenye himizo asubuhi ya leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Naam, mstari wake wa 7 Biblia inasema kwamba naam, hakuna mashaka hata kidogo kwamba anayebariki ni mkuu kuliko yule anayebarikiwa. Naam, ukisoma kwa tafsiri ya Kiingereza of course, mara nyingi hata nikitokea kule kwa kawaida tunataka kupatia labda nataka kubariki na hela. Itakuwa kwamba niko na hela nyingi kukuliko. Kwa hivyo nimekuja pale na maona huyu ndugu yangu ama huyu dada yangu ana uhitaji. Kwa hivyo nafika mahali out of the blessings ambazo Mungu amenipa, nafika mahali nakubariki. Maana Mungu alipotuumba, alipokusudia, alipokuinua, Mungu hajakuinua ili basi utawale tu peke yako, baki ni mimi ndio natawala. Mungu amekuinua ili akutumie kama chombo cha kuwa wa baraka kwa wengine. Ukiangalia watu wengi ambao wamebarikiwa, watu wengi of course wale ambao tunaelewa baraka kama kuwa na mali, kuwa na utajiri, niruhusu niitumie in that context. Kwa hivyo basi ukiona watu ambao utapata kwamba ameinuliwa kifedha, ana utajiri fulani, utapata kwamba huyo mtu utapata ni mtu ambaye anafika mahali kuna fedha ametenga, anaenda anapatia mayatima, anapatia wajane, anafika mahali anunulia watu manguo, mavyakula na kadhalika. Kwa hivyo anasaidia wale ambao ni wanyonge katika society. Kwa hivyo Mungu anazidi kumpa zaidi ili azidi kupeana kwa wale watu. Kwa hivyo hajakupa tu ili ukule kila kitu utulie. Lazima kuwe na inlet na outlet. Wakati mwingi wengine hata twakosa kubarikiwa, twakosa kupewa hayo mali kwa sababu tumekuwa watu ambao ni wachoyo zaidi. Huwezi saidia, unapita pale kwa mlango huwezi patia bawabu hata shilingi 10. Hata 50 huwezi mpatia, na uko nazo nyingi. Na unaona ako pale ananyeshewa kukufungulia gate, kukusaidia. Huwezi saidia hata yule mjakazi amefika mahali amebaki na credit ya 5 bob na change ya 5 bob, huwezi mwachia. Unafika mahali unakuwa mgumu zaidi. No wonder.
Victor, unaongea mbaya, nimeacha. Niruhusu tu niseme hayo, lakini tuweze kusaidiana. Na ndipo sababu nikawa nahisi kwamba wiki hii kuna wisdom na tutakuwa nasaidiana mmoja na mwingine ili tusonge mbele kwa pamoja, ili tuinuliwe na tufanye kile ambacho Mungu amekusudia. Kwa hiyo basi Biblia pale inasema kwamba ukisoma kwa tafsiri ya Kiingereza inasema kwamba the lesser is blessed of the greater. Yule ambaye ako chini unabarikiwa na yule ambaye ako juu yako. Kwa mfano, mwana utabarikiwa na mzazi wako. Yule ambaye ni mshirika pale kanisani utabarikiwa na mchungaji wako. Of course mbele yake Mungu sote tu sawa na kadhalika, lakini kuna hierarchy yake, kuna vile Mungu amekusudia. Kwa hivyo ukifika mahali unakosa kuheshimu mzazi wako na tunasema huyu hajaokoka, mimi nimeokoka. Wacha za ovyo, kwa sababu kuna kanuni fulani za Mungu. Ukifika mahali huyo mzazi hajaokoka, lakini anaweza kanena neno moja na maisha yako ka struggle maisha yako yote. Anaweza kanena neno moja na usiwahi pata mtoto duniani kote. Uishi maisha yote, uishi, utaipata neno moja tu, kwa sababu umefanya kitu ambacho kimetrigger hasira yake na amenena. Naam, unajua inanikumbusha kwenye Biblia kuna mzazi mmoja ambaye alikuwa mlevi na akawa mlevi, akawa akaenda, akawa ako uchi kwa sababu alikuwa mlevi. Mtoto wake mmoja akaenda pale akamwona akiwa uchi, akaanza kumchekelea. Dadi, maana dadi alikuwa uchi, lakini si dadi mwenyewe ndiye alikuwa mlevi. So kwa sababu ya ulevi wake, na yule mtoto mwingine naye akakuja akasema, sistahili. Akachukua shuka akaenda akafunika baba yake. Yule ambaye alitazama uchi wa baba yake alilaaniwa, alipata laana. Ni kwenye maandiko ipo. Kwa hiyo basi si kwa sababu ya ulevi, si kwa sababu ya uokovu ama nini, amesoma sana hajasoma sana, ni vema tuweze kuangalia. Kwa hivyo kwa swala hilo, mpendwa msikilizaji, ni vema tutambue kwamba kanuni na makusudi ya Mungu ni kwamba kuna pahala ambapo upo wakati unapoambiwa nimekubariki, si vizuri tu kukimbilia kusema nimekubariki pia. Tazama ni nani. Unajua nikiangalia katika kabila la Wakamba kuna salamu ambazo natumia tu mojawapo, salamu ambazo yule ambaye ni mzima mkuu anasalimia mdogo wake akikwambia wacha. Wewe kama mtoto huwezi ambia baba yako wacha. Wacha ni salamu, si wacha uachane nayo. Inabidi ujibu wacha. Kwa hivyo mtoto hawezi salimia babake hivyo, ni baba ndiye anasalimia mtoto. Kwa hivyo imekusudiwa. Kuna vitu ambavyo sisemi kwamba hiyo ndio mambo ya kiungu, lakini Mungu amekusudia kwamba ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania ni kwamba the lesser is blessed of the greater. Kwa hivyo tutakuwa napata kujua mengi zaidi wiki hii, tupate kuingia kindani, tupate kujua je, ni kanuni zipi, ni wapi watu wamekosea. Kuna mtu ambaye sasa hivi analia kwa sababu kuna pahali, kuna mtu fulani ambaye alikuwa amekusudiwa ili awe baraka kwake, lakini kwa sababu alifika mahali akamdharau, kwa sababu alifika mahali akakosa kutambua, then mambo yakaenda segemnege. Kwa hivyo Mungu atusaidie, Mungu atuongoze wiki tuweze kujifunza zaidi, lakini tambua hii leo kwamba the lesser is blessed of the greater. Wacha Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM kwa ajili ya muda wetu, ni utangulizi tu, lakini niruhusu kesho tuwe pamoja tuendeleze zaidi. Usije ukafika mahali unaambiwa nakubariki, unasema nakubariki pia. Unaweza ukamwambia amen, Mungu akubariki pia nawe. Amen. Nashukuru, Mungu akutende wema. Shalom, bye bye.